Bwana apewe sifa.
Amen.
Are you listening?
Amen.
Heri wewe kwa sababu damu na nyama hayakufunulia, bali Baba yangu wa mbinguni amekufunulia. Watu wengi leo wanafunuliwa na damu na nyama. Muulize jirani yako, daktari ukunena wewe ni nani? Jamaa zako ukunena wewe ni nani? Bwana apewe sifa. Are you listening? Are you listening? Damu na nyama inaweza ikakufunua kwa vyovyote vile. Wengine wakasema huyu ni maskini, wengine wakasema huyu ni kichaa, wengine wakasema huyu maskini, huyu hatafanikiwa, hataolewa, huyu amefilisika. Damu na nyama inaweza kukufunua kwa namna yoyote ile, lakini Baba wa mbinguni hawezi kukufunua kwa mfumo wa damu na nyama.
Amen.
Damu na nyama ilimfunua Daudi kama mchunga kondoo na mbuzi, lakini Baba wa mbinguni alimfunua Daudi kama mfalme. Damu na nyama ilimfunua Yusufu kama mfungwa, kama mtumwa, lakini Baba wa mbinguni alimfunua Yusufu kama waziri mkuu.
Amen.
Praise the name of living God.
Amen. Amen.
Muulize jirani yako, damu na nyama imekufunua wewe ni nani?
Damu na nyama imekufunua wewe ni nani?
Watu kunena wewe ni nani? Bwana apewe sifa.
Amen.
Let there be.
Let there be.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unasikia nichongea? Watu wanaishi kwenye mafunuo ya damu na nini? Na nyama. Kuna watu hapa sio maskini. Kilichokufanya uwe maskini ni mafunuo ya damu na nini? Na nyama. Leo nimekuja kuyafuta dakika chache zijazo mafunuo ya every revelation of blood and flesh.
Amen. Amen.
Dakika chache zijazo tunafuta kila mafunuo ya damu na nyama.
Na nyama.
Listen, I'm going somewhere. Kila mafunuo ya damu na nyama leo tunayafuta kwenye system ya maisha yako yote.
Amen.
Punga mkono hivi. Sema Bwana Yesu, nahitaji kuyafuta mafunuo ya damu na nyama.
Bwana Yesu, nahitaji mafunuo ya damu na nyama.
Damu inanifunulia mimi ni nani, nyama yangu inafunulia mimi ni nani. Nimeenda hospitalini, wamechukua damu na kuambia una typhoid. Damu inakufunulia wewe ni nani. Bwana apewe sifa. Mama mmoja akaja Mbezi Beach, ana kansa. Tena na nyama iko kwenye chupa. Anasema baba, nalia, hii nyama ndio wakata, wamenipima wakasema na kansa. Analia kweli kweli. Nikamwambia nakwambia sasa wamepima nyama. Nyama imesema ana nini? Ana cancer. Nikasema this is a revelation of the flesh, but the revelation of the God of the heaven, you have no cancer. Bwana apewe sifa. Nikasema haya ni mafunuo ya nyama yako, lakini kuna mafunuo ya Baba wangu wa mbinguni. Hauna nini? Kansa. Kweli alipoenda ana kansa tena, baada ya Baba wa mbinguni kufunua, kudefeat, kupiga mafunuo ya damu na nyama. Praise God. Eli wewe ambao kuanzia leo damu na nyama haitakufunuliwa, bali Baba yako wa mbinguni atakufunulia.
Amen.
Punga mkono wako, jisema Bwana Yesu, kuanzia leo damu na nyama isinifunue,
Kuanzia leo damu na nyama isinifunulie, bali Baba yangu wa mbinguni anifunue, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
bali Baba yangu wa mbinguni anifunue. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Ecclesiastes chapter 1:9.
Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 9. Biblia inasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
I want read in English.
The things that has been,
The things that has been,
it is that which shall be,
it is that which shall be,
and that which done is that which shall be done,
and that which is done is that which shall be done,
and there is no new thing under the sun.
and there's no new things under the sun. Sasa kama jambo jipya hakuna duniani, mbona nasema nimenunua nyumba, gari mpya? Mbona nimesema nina simu mpya? Mbona nasema nimenunua nguo mpya? Amen. Mbona nasema nimenunua gari jipya? My God. My God. Praise God. Mbona nasema nimenunua gari jipya? Amen. Please, I want somebody. God bless you, my son. Can I have your phone? Please. Thank you very much. Amen. Thank you. This is a new phone. Amen. This is a new phone.
Phone.
Hii ni simu mpya, si ndio? Hii ni a new phone. Ni mpya sio mpya?
Mpya.
Ni mpya.
Ndio.
Sasa anasema yaliyokuwako ndio yatakayo kuwako. Bwana apewe sifa.
Yaliyokuwako ndio yatakayo kuwako.
Kwako.
Yaliyokuwako ndio yatakayo kuwako. Yaliyokuwako ndio yatakayo, wala hakuna jambo jipya chini ya jua. Baba sifa. Wala hakuna jambo jipya chini ya jua. Sasa hii mpya imetoka wapi? Japan, America, UK. Hakuna jambo jipya nini? Dunia. Listen me carefully. Exactly, there is no new thing. Hakuna jambo jipya duniani. Yaliyokuwako ndio yatakayo kuwako.
Kwako.
Damu na nyama zikufunulie. Bwana pewe sifa. Yaliyokuwako ndio yatakayo.
Kwako.
So my question is, hii simu kabla haijakuwako, amen, ilikuwa wapi? Yaliyokuwako ndio yatakayo kuwako. My question, hii simu kabla haijakuwa ilikuwa wapi?
Mbinguni.
Eh?
Mbinguni.
Ilikuwa wapi? My God. Listen. Hii simu kabla haijakuwako ni mpya kwa mnunuzi, ila kwa mtendaji, kwa muunzi, kwa aliyeifanya, was in the mind of a person.
Amen.
Baba sifa.
Amen.
So in the mind of a person is not new. You get my point? Kwenye mind ya mtu huyo mtengenezaji aliyetengeneza, kwenye akili yake wakati ana structure, amen, ilianzia kule kwenye akili, kwenye ile akili, kwenye akili, kwenye akili, ilikuwa kwenye akili. Listen me carefully. Ilikuwa kwenye nini? Kwenye akili, kwenye akili, kwenye akili, kwenye akili. Hii simu kwenye mind, hii simu sio mpya. Amen. So is the new at which, at what dimension? Ni mpya kwenye dimension ipi? Bwana apewe sifa. Hii ni mpya kwa dimension ya damu na nini? Na nyama.
Na nyama.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini kwa dimension ya mind, hii sio mpya, hii sio mpya, hii sio mpya, hii sio mpya, hii sio mpya. Gorofa lako, nyumba yako sio mpya, sio mpya. Not was there, was there before. Are you listening? Yaliyokuwako ndio yatakayo kuwako.
Kwako.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaliyokuwako ndio yatakayo kuwako.
Kwako.
Mwambie mwenzako yaliyokuwako, yaliyokuwapo. Mwangalie kwenye kichwa, mwambie brother, sister, yaliyokuwako huku.
Yaliyokuwako.
No. Weche look hapa, yaliyokuwako, yaliyokuwako, yaliyokuwako ndio yatakayo kuwako.
Kwako.
Praise God.
Amen.
Amen. What is in, yaliyoko huku ndio yatakayo kuwako. You get my point? Bwana apewe sifa. Yaliyokuwako ndio yatakayo, yaliyokuwako ndio yatakayo, yaliyokuwako ndio yatakayo, yaliyokuwako ndio yatakayo, yaliyokuwako ndio yatakayo.
Kwako. Kwako. Kwako.
Kama kuna ujinga ujinga, upumbavu pumbavu, yaliyokuwako ndio yatakayo kuwako.
Amen.
Oh my God. Ukiona mtu amefanikiwa, I'll give you a secret. Ukiona mtu amefanikiwa, I'll give you a secret. Yaliyokuwako ndio yatakayo kuwako.
Kwako.
The book of Joshua chapter 1. The book of Joshua chapter 1. Start from verse 8. The book of Joshua chapter 1. Joshua 1. Joshua 1. Joshua 1. Joshua 1.
Joshua chapter 1 verse 8.
Yes.
The Bible says,
Soma kwa Kiswahili tu. Okay.
kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
Kitabu hiki cha Torati, kitabu hiki, this book of law shall not depart out of thy house. Kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako.
Mwako.
Mwambie mwenzako, kitabu hiki kisiondoke kinywani.
Kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako.
Sio kwamba kiondoke mikononi mwako, a. Sio kwamba kiondoke kwenye miguu yako, hapana. Sio kwamba kisiondoke kwenye begi lako, hapana. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kwenye kinywa. Sema kwenye kinywa.
Kinywa, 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 kinywa
Kinywa. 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 Kitabu hichi cha Torati kisiondoke kwenye kinywa Aha.
chako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku,
Bali Meditate. English was meditate, meditate, meditate. Yatafakari maneno hayo usiku na mchana.
Mchana,
Ili tokee nini?
upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Ili upate kutenda kama unacho meditate na kama unavyosema. Praise God.
Amen.
Ili upate kutenda sawa sawa yaliyotendeka ndio yatakayotendeka. Bwana apewe sifa. Ili upate kutenda sawa sawa na unayo tafakari na unayo yanena. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaliyokuwako ndio yatakayo Ili ufanyeje?
Kuwako. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Asema ndivyo utakavyofanikiwa na ndivyo utakavyostawi sana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili ufanikiwe na ustawi sana, yaliyoko na yatakayokuwepo. Kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, kitafakari usiku na mchana, na uyatamke hayo maneno kinywani mwako, ndipo utakapofanikiwa na kustawi sana. You get the point?
Amen.
You understand me?
Amen.
Unanielewa? Unanielewa? Yaliyokuwapo ndio yatakayo kwako.
Wako.
Unachokitafakari, anamwambia Joshua, ili ufanikiwe na ustawi sana, hakikisha maneno haya ya kitabu hichi cha Torati kwanza yatoke kinywani mwako, yatafakari usiku na mchana, ndio utakapofanikiwa na kustawi sana. Haleluya. Unahitaji kustawi? Unahitaji kustawi?
Amen.
Yaliyoko natakayo kuwako.
Wako.
Ukitafakari, ukameditate gorofa la maana siku zote, ukalitafakari gorofa na ukalinena, yatakayokuwapo ndio yatakayokuwepo. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, asante sana.
Asante.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Yaliyokuwako ndio yatakayokuwapo.
Yaliyokuwako ndio yatakayokuwako.
Yaliyokuwako ndio yatakayokuwapo.
Yaliyokuwako ndio yatakayokuwako.
Yaliyokuwako ndio yatakayokuwepo.
Yaliyokuwako ndio yatakayokuwako.
Yaliyokuwako ndio yatakayokuwapo.
Yaliyokuwako ndio yatakayokuwako.
Yaliyokuwako ndio yatakayo.
Yaliyokuwako ndio yatakayokuwako.
Leo nataka kubadilisha yaliyokuwako. Ndani yako yapo yapi? Yapo yapi? Ni ya damu na nyama au ni Holy Spirit? Yaliyokuwako ndio yatakayo kwako. Sasa listen. Now listen. Mungu hajawahi kuumba maneno. Kwani Mungu akisema neno linakuwa? Na wewe ukisema aliwi. Bwana apewe sifa. Ushakujiuliza? Mungu akisema neno linakuwa. Wewe ukisema aliwi. Elia anasema mvua haitanyesha kwa miaka mingapi? Mitatu na nilikuwa naambia watu wa Mbezi Beach kuna deliverance ya time.
Na nusu.
Deliverance? Yaani kuna watu wengine hawatapona kulingana na limitation ya muda. Bwana apewe sifa. Amen. Elia anasema miaka mitatu na ngapi? Kwa hata mungeomba kufunga na kuomba mpaka miaka mitatu na nusu ingefika ndio mvua ingenyesha. Watchers, walinzi, kitabu kile cha Danieli sura ya 4, anamwambia Nebukadneza atakuwa kichaa miaka mingapi? Atakuwa kichaa miaka mingapi? Watchers, walinzi wamemwambia Danieli na Nebukadneza kwamba Nebukadneza utakuwa kichaa kwa miaka mingapi?
7.
Miaka 7. Yaani Nebukadneza hata mungemuombea yeye ameshafungwa na kifungo cha muda. Lazima itimie miaka 7 ndafanyeje? Apone. That's why watu wengine hamwezi kufanikiwa kwa muda mpaka wakati fulani ufike ufanikiwe. Kuna wengine hamtanunua gari. Inatoka kuna watchers aliwaambia hatanunua gari mpaka miaka 60. Ukifika 60 unanunua. Bwana apewe sifa. Are you listening? So listen now. Elia anasema mvua haitanyesha. Haita miaka mingapi? Yaliyokuwako ndio yatakayo haikunyesha.
Kuwako.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Watchers akawa kichaa. Walifanya fanyeje mpaka ikatokea? Listen. Mungu hajawahi kuumba kwa neno hata siku moja. Hata siku moja. The word, neno sio kama linaumba, hapana. Neno, maneno ni gari, is a transport, transport, a transport. Ni gari linalosafisha mzigo kwenda mahali. You get my point? Ni gari, gari, gari ya mtokayo mtu,
Ndio ya ujazao, ndio ya ujazao moyo wake.
ya mtokayo mtu, ya mtokayo, inasema Yamtokayo mtu,
Ndiyo yajazayo moyo wake.
yamtokayo mtu ndio ajazaye moyo.
Ndiyo yajazayo wake.
Sasa gari, neno ni kama gari la kubeba mzigo. Bwana apewe sifa. La kubeba nini? La kubeba mzigo. Bwana apewe sifa. Amen. Sasa unapokuwa unatamka, lile gari linabeba yaliyokuwako, yanakwenda kuwekwa mahali fulani. Bwana apewe sifa. Sasa watu wengi akitamka ni gari ambalo halina nini? Mzigo. Just nitafanikiwa, nitaendelea. Just nitafanikiwa, nitaendelea. Ni gari ambalo halina nini? Hakuna kitu gari limebeba. You get my point? Unasikia? Unasikia? Kwa ni gari ambalo halina nini? Mzigo. That's why mtu anayekulaani huku ndani anakuwa ana meditate, tafakari neno hilo, anamwangalia huyu mtu alivyomkosea. Huku ndani there are something, amen, there are something huku ndani anatamani huyu mtu ni bora angekufa saa ile ile, amen, angekufa saa ile ile. Analitoa in the spirit, anasema akapigwe. Bwana pewe sifa. Kwa lile neno hicho kilichoko ndani kule ndani kinakuwa transported by the way. You understand? Unanielewa nichoongea?
Amen.
You understand?
Amen.
Ndio maana mambo mengine uliyoyatamka kwenye condition ambayo yalitoka kule ndani yametimia. Bwana pewe sifa. Unasema unajisikia kujenga gorofa, una meditate lile gorofa lako limeanza kujenga, lijajengwa. Hiyo nyumba imejengwa, haijajengwa. Hiyo biashara imefanyika, haijafanyika. Bwana pewe sifa. Unaanza sasa na kwenda kufanya biashara Kariakoo. You feel it, you meditate it. Imetokea, haijatokea. Unaanza kusema maneno hayo ya tafakari usiku na mchana yasiondoke kinywani mwako. Ni kutafakari na kinywa. Tafakari inabebwa na kinywa kwenda kuwa mahali. The mouth is a transport. You get my point? Now come the book of Genesis chapter 1 tumalize.
Mwanzo 1:1 Biblia inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Ndio. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio. Giza lilikuwa wapi?
Juu ya uso wa vilindi vya maji.
Giza lilikuwa wapi?
Juu ya uso wa vilindi vya maji.
Soma English hapo. Giza na giza.
And the earth was without form and void, and the darkness was upon the face of the deep.
And the darkness was upon the face of what? Of the deep.
The deep.
Bwana pewe sifa. Listen now. Ukisoma andiko hili watu wengi wanafikiri giza lilikuwa kwenye dunia nzima. Bwana pewe sifa.
Amen.
Si kweli. Si kweli. Si kweli. Si kweli. Giza lilikuwa kwenye uso wa vilindi vya nini?
Vya maji.
Vya maji. Amen.
Amen.
So mahali ambako Mungu yupo, there is no darkness. Where God is, there is no darkness.
Darkness.
Mahali ambako Mungu yupo hakuna nini? Giza. That's why even in your body, even in your body, hata kwenye sehemu ya mwili wako, ndani ya mwili wako, where God is, there is no darkness. Yaani umefanikiwa sehemu ambako Mungu yupo, in the part of your life. So where God is, there is no darkness.
Darkness.
Mahali ambako Mungu yupo hakuna giza. Giza lilikuwa kwenye vilindi vya nini?
Vya maji.
Kiswahili kinasema.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Rudia tena, Mungu akasema.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Ukisoma Hebrew Bible and English Bible ni vitu hivi tofauti pale. Bwana apewe sifa. So pale kama uliandika uliweke X limekosewa, na Mungu akusaidie kusoma Kiebrania au Kiingereza.
Amen.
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 Anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa.
Nuru.
Kwa hiyo inawezekana kwamba nuru ilizuka. Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Nuru ifanyeje? Ilizuka. Si kweli? Now listen, English Bible inasemaje?
And God said,
God said,
let there be light.
let there, let there, let there, let there be light. Let there be light. Let there be light.
Let there be light. And what? And there was light. Praise God.
Amen.
God said, let where? Let there be.
Light.
Let there be.
Light.
Let there be.
Light.
Let there be.
Light.
Ni kwamba now I'm here, God, where there is a light, but there there is no light. Bwana apewe sifa. Mungu anasema niko hapa sasa hivi, kuna nini? Kuna nuru, lakini pale hakuna nuru.
Nuru.
So I needed there to be a light. So aliposema let there be light, the light was in the mind of God. And God said, there there is darkness, so I want there be a light. When he said, let there be light, and there was a light, ile light it can be shifted by the word, ikawa pale. Bwana apewe sifa.
Amen.
Umesikia?
Amen.
So let there be light.
Light.
Tell your neighbor, let there be light.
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 Let there be light. Pale pakawepo nuru.
Nuru.
Inua mkono wako juu, sema let there be light.
Let there be light.
Yaliyokuwapo ndio yatakayokuwako.
Ndiyo atakayokuwa.
Light was here but not there. Light was here but not there. Tell your neighbor, light was here but not there. Again, let there be my job. Oh my God. Let there be my promotion. Let there be light. Let there be house. Kuna mtu anatafakari, anasema nataka kujenga Mwanza, Arusha, Marekani. Let America be my house.
Oh yes.
Are you listening?
Amen.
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 Look, tell your neighbor, let them in town.
Let there,
Acha pale mjini posta katikati.
let there,
Be my office. Let there be light.
let there be, let there be, let there be my house.
Let there, let there be, let there be.
Let there be my company.
Praise God.
Amen.
Kitabu cha Habakuki 2. Maybe you can understand me.
Biblia inasema Habakuki 2:14, kwa maana dunia itajazwa maarifa na utukufu wa Bwana.
Nasemaje? Soma vizuri pastor.
Kwa maana dunia itajazwa maarifa ya utukufu wa Bwana.
Kwa maana dunia itajazwa. English Bible says, and the earth shall be full filled with the knowledge of the glory of God. Soma pale kwa Kiingereza.
For the earth shall be filled with the knowledge of the glory of the Lord.
The earth shall be filled, will be filled with the knowledge of the glory. Not just knowledge, will be the knowledge of the glory of God. Praise God.
Amen.
Yani naposema yaliyoko nitakaye kuwepo. Leo nahitaji kwenye kichwa chako uwe na knowledge yenye utukufu. Think of glorious, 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 glorious.
Amen. Amen.
Na dunia itakuwa imejaa maarifa yenye utukufu wa Mungu aliye hai.
Amen.
So the knowledge that you can will be the knowledge of glory. Chochote utakachokitoa kitakupa utukufu. Yeah, you'll be thinking, your thought will be the thought of glorious. Hautakaa unafikiria matusi, maneno, maneno. No, no, no. Your knowledge will be the knowledge of glory, of glory, of glory, of glory, of glory, of glory, of glory. Ukiamua kuuza vitumbua, vitakuwa ni vitumbua vyenye maarifa yenye utukufu wa Mungu. Kwa hiyo vitumbua hiyo itakupa utukufu kila utakapokuwa na you be glorified.
Amen. Amen.
You understand what I'm speaking?
Amen.
Hallelujah. Na dunia itakayo imejazwa, itakuwa imejaa maarifa yenye utukufu wa Mungu. Maarifa. Chochote unachokifanya lazima iwe ni maarifa yenye utukufu. Your thought must be the thought of glorious. Yaliyoko ndio yatakayo kuwako. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, let there be my glory, glorious thing.
Bwana Yesu, let there be my glory.
Leo mwanangu, hautalogwa na hakuna kuloga tena, hautakuwa broko tena, hautafilisika tena, hautaachika tena, hautapitia magumu tena.
Amen. Amen. Amen.
Maneno haya yatafakari usiku na mchana, Na yasione kinywani mwako. Amen.
Amen.
Meditate. Bwana apewe sifa.
Amen.
Acha kuwaza wachawi na waganga. Just why makanisa mengi yenye mapepo kila siku asubuhi jioni ni mapepo. Watu wote kwenye all the thought wanatafakari nini? Mapepo, majini, mapepo, majini.
Pepo.
Ukisema sasa angalia paka amekuja, yeah! Analia paka, ana meditate paka usiku paka mchana. Don't do that. Bwana apewe sifa. Meditate the glorious, the knowledge of the glory, the knowledge with the glory, the knowledge with the glory, the knowledge with the glory, the knowledge of glory, the knowledge of glory, the knowledge of glory, the knowledge of glory, of glory.
Amen. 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 Amen.
Praise the name of living God.